Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Toward Jesus TV, tunakukaribisha kwenye siku 10 za maombi tunapoanza mwaka 2025. Leo ni siku ya sita na somo linalosema ufalme wako uje. Fungu elekezi Luka 17:21b. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Katika Luka 19 anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo, kisha Yesu anasema leo wokovu umefika nyumbani humu. Kwenye aya ya 9. Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo mpendwa. Na kabla haujaingia ufalme wa Mungu, ni lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako, hasa sana katika mwaka 2025. Katika Yohana 17, Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwenguni, bali kwamba wasiwe watu wa ulimwengu. Lazima tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi huko mbinguni. Na lazima uombe kila siku asema, Bwana, naomba uje na ufalme wako ndani ya moyo wangu leo. Kwa mwaka huu 2025 niishi kama mtu, kama raia wa mbinguni. Mungu anakuita kufanya ufalme wake kuwa halisi leo kwa njia ya maombi, usomaji wa Biblia na huduma ya furaha. Ishi hapa kama utakavyoishi huko mbinguni. Iruhusu mbingu ikae ndani yako, nao utabarikiwa kwa mwaka huu. Kuwa mkono wa Mungu hapa kama ambavyo watu wa imani walivyokuwa mikono yake. Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku, na anataka uzoe kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwangike kwa wengine kupitia matendo yako. Hebu tuombe pamoja. Bwana, tunajua kwamba ufalme wako si juu ya mamlaka au nguvu za ulimwengu. Utupe hekima ya kuelewa na kuishi ufalme wako mtulivu katika maisha yetu leo. Tukamilishe ili tutumike, ili tufariji, ili tuwatie moyo watoto wako wa duniani. Baba Mungu, tunaomba utusaidie kuishi kama raia wa mbinguni kuanzia leo. Geuza macho yetu kutoka kwetu ili tuangalie wengine. Ni mtu gani karibu nasi anahitaji sikio la kusikiliza hivi sasa? Na nani anahitaji chakula cha ukarimu au nguo kwa ajili yake ama ya watoto wake? Nani anahitaji kusikia ushuhuda wetu kuhusu nguvu ya Yesu inayobadilisha? Zungumza na mioyo yetu na usimamishe ufalme wako katika maisha yetu leo. Ndugu, endelea kuombea watu na waombea watu saba au zaidi, na pia usambaze ujumbe huu kwenye group 7 au kwa watu 7. Pia ikiwa umebarikiwa na mojawapo wa masomo haya ya maombi, tutumie ushuhuda kwenye audio kwenye namba yetu ama video. Siku ya mwisho tutaangalia namna gani ya kuzifanya pamoja zipate kuwabariki watu wengine. Usikose kushuhudia ambacho Mungu amekufanyizia. Mungu akubariki.